Nitumie fursa hii pia kuwashukuru viongozi wa serikali zetu mbili pamoja na wageni wetu waalikwa kwa kuhudhuria tukio hili. Kwa namna pekee nawashukuru na kuwapongeza viongozi wa vyama vya siasa mlioshiriki katika tukio hili. Uwepo wenu hapa leo sio tu unadhihirisha umuhimu wa tukio hili, bali pia ni uthibitisho kuwa siasa sio uhasama. Ni kweli kwenye uchaguzi mkuu uliopita CCM ilipata ushindi mkubwa, lakini hiyo haijawazuia kuhudhuria tukio hili. Asanteni sana kwa kuonesha ukomavu wenu mkubwa wa kisiasa. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, uchaguzi ni zoezi muhimu katika nchi. Ni zoezi linaloashiria kukua na kukomaa kwa demokrasia katika nchi husika. Kupitia uchaguzi, wananchi hupata fursa kuwachagua viongozi wanaowataka, na kwa upande mwingine uchaguzi unawafanya viongozi waliochaguliwa kufanya kazi kwa kujiamini kwa kuwa wana ridhaa ya wananchi wanaowaongoza. Pamoja na ukweli huo, ili uchaguzi ukidhi malengo hayo, ni lazima usimamiwe vizuri. Kinyume chake, uchaguzi unaweza kuwa chanzo cha fujo na vurugu kama ambavyo imekuwa ikishuhudiwa kwenye baadhi ya nchi. Hata hivyo, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda niseme mambo machache ya mwisho. La kwanza ambalo ningependa kulizungumzia ni kuhusu ushiriki kwenye uchaguzi. Nchi yetu ina idadi kubwa ya wanawake kuliko wanaume, na hii inadhihirishwa na idadi ya waliojiandikisha kupiga kura mwaka jana. Kati ya wapiga kura milioni 29,754,699 waliojiandikisha, 14,985,985,980 walikuwa wanawake ambao ni asilimia 50.4 na wanaume walikuwa asilimia 49.6. Nina uhakika watu wengi pia waliojitokeza kupiga kura walikuwa wanawake. Licha ya wingi huo, idadi ya wanawake waliojitokeza na kuteuliwa na vyama vyao kuwania nafasi mbalimbali ilikuwa ndogo. Mwenyekiti wa tume ametaja takwimu hapa na tumezisikia kwamba kati ya wagombea 30 wa nafasi ya urais na wagombea wenza, wanawake walikuwa 7 tu. Kwenye ubunge, kati ya wagombea 1257 wanawake walikuwa 293 na kwenye udiwani wanawake walikuwa 668 kati ya 9231. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kwanza kuzihimiza asasi za kiraia kuendelea kutoa elimu na kuhamasisha wanawake kuwania nafasi mbalimbali za uongozi kwenye chaguzi zinazofanyika. Aidha, nawahimiza wanawake wenyewe kujiamini na kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Halikadhalika, natoa rai kwa vyama vya siasa kuwaamini wanawake na kuwateua kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Nchi yetu haiwezi kupata maendeleo kwa haraka endapo zaidi ya nusu ya wananchi wake ambao ni wanawake watabaki kuwa nyuma. Lazima washirikishwe kwa kiasi kikubwa ili wote tuende pamoja.